Hello guys, kwenye video hii tuangalie faida za mafuta ya castor oil ama mafuta ya mnyonyo. Mnyonyo oil ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavitumia katika changamoto mbalimbali za kiafya, lakini pia kwa ajili ya kuimarisha afya yako. Kama ilivyo kawaida, kabla hatujaanza kuangalia faida za mafuta yanayotoka kwenye mmea wa mnyonyo ama mbarika, tuangalie ndani ya mafuta haya kuna nini hasa. Ndani ya mafuta ya mnyonyo kuna kemikali nyingi sana, lakini zifuatazo zipo katika kiwango kikubwa na ndio zinahusika moja kwa moja na faida nyingi ambazo zinatokana na matumizi ya mafuta haya ya castor. Kemikali ya kwanza ni ricinoleic acid, ya pili ni ricin, kemikali nyingineyo ni lectins. Vile vile tuna kemikali inaitwa resin. Hii resin inapatikana zaidi kwenye mbegu za mnyonyo au mbegu za mbarika, na hii ni sumu, ni sumu kali sana kwa binadamu, inaweza ikaondoa uhai. Kiwango cha sumu kilichopo katika mbegu mbili tu, mbegu mbili, kiwango cha sumu cha resin katika hizi mbegu mbili kinatosha kabisa kuondoa uhai wa binadamu. Lakini bahati nzuri ni kwamba kemikali hii ya resin haipiti kwenye mafuta. Mafuta yanapotengenezwa au kukamuliwa, hii resin huwa haiambatani na mafuta. Hiyo ni habari njema. Kwa hiyo unapotumia mafuta ya oil ya castor ujue kabisa ni mafuta salama kwa afya yako kwa ujumla. Kwa hivyo tuanze kuangalia faida za mafuta haya. Kwanza kabisa ina act kama laxative. Mafuta ya mnyonyo ni laxatives na inauzwa kama dawa hii ya kupunguza kitu inaitwa constipation. Ukienda pharmacy utakutana na mafuta ya mnyonyo food grade ambayo mara nyingi unapewa watoto. Kazi yake kubwa ni kusaidia kupata choo, ama kama unapata tatizo la kupata choo ngumu. Kama una changamoto ya kupata choo ngumu au kukosa choo, basi matumizi ya castor oil ni miongoni mwa dawa bora na zenye ufanisi wa hali ya juu katika kupambana na hii changamoto. Faida ya pili ni antipoison. Antipoison kwa maana ya kwamba unaweza ukatumia mafuta ya mnyonyo kama kiondoa sumu kwa mtu ambaye ametumia sumu ama kwa bahati mbaya ama kwa hiari. Inatumika kama antipoison. Kwa hiyo labda mtu amekunywa sumu ya panya na mkawahi kumgundua kwamba amekunywa sumu ya panya, basi mnaweza mkampa castor oil kama moja ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kupunguza nguvu ya hii dawa na kusababisha pia ile dawa itolewe katika mfumo wa chakula kwa urahisi zaidi. Faida ya tatu ya castor oil ni best carrier oil. Carrier oil ni mafuta ambayo unaweza ukayatumia na vipodozi vingine kwa ajili ya kupaka kwenye ngozi. Kwa hivyo yawezekana labda kama ni mpenzi wa essential oil, mafuta ambayo yanatoka kwenye mimea, mafuta mepesi, mfano mafuta ya mchaichai, lemon grass oil ni essential oil. Mafuta haya ukiyapaka kwenye ngozi moja kwa moja au mafuta ya karafuu yanaweza yakakuunguza yakakuharibu ngozi. Ni mafuta makali ambayo hutakiwi kuyapaka hivi hivi. Sasa unaweza ukatumia matone haya ukachanganya na castor oil kama carrier na yakatumika kwa usalama zaidi katika ngozi yako. Kwa hivyo castor ni the best carrier oil. Lakini pia inasaidia maziwa kutengenezwa. Kwa mama anayenyonyesha ambaye anapata changamoto ya kupata maziwa kidogo, anaweza akatumia castor oil kumsaidia mwili wake kutengeneza maziwa mengi. Na namna nzuri ya kutumia kwa ajili ya kuongeza utengenezaji wa maziwa ni kutumia kwa massage. Una massage ziwa au matiti ya mwanamke Unakuwa unafanya massage kwenye matiti na inaweza ikasaidia kabisa mafuta haya yakapenya mpaka kwenye tezi zinazotengeneza maziwa na ikasaidia kutengenezwa kwa maziwa mengi kwa mama anayenyonyesha. Lakini pia yanatumika kutibu maungio ya mwili, hasa uvimbe. Kama maungio yako ya mwili inamaanisha magoti na viwiko na sehemu nyingine za maungio ya mwili, mfano labda kama una matatizo ya arthritis pia au gout, matatizo ambayo yanashambulia sana joint, unaweza ukawa unatumia mafuta ya castor kwa kupaka na yakakusaidia sana kukupa relief ama kuondoa kabisa changamoto hii. Na faida nyingine ya mafuta haya ya castor oil, inaondoa makunyanzi usoni. Kwa hiyo kama una changamoto ya makunyanzi, ngozi yako kama ina mikunjo ambayo huielewi imetokana na nini, yawezekana kabisa kuna changamoto kwenye collagen. Sasa castor oil ni miongoni mwa mafuta ambayo yana kemikali zinazosaidia kutengenezwa kwa collagen na kuondoa hii changamoto ya makunyanzi usoni. Na faida ya saba na ya mwisho ambayo tutaijadili ni kuimarisha afya ya nywele. Afya ya nywele. Moja kati ya matumizi maarufu sana ya castor oil ni kuimarisha afya ya nywele, na ufanisi unaongezeka zaidi kama unayachanganya na maua ya rosemary na mafuta ya rosemary, lakini vile vile kama unaweza ukachanganya na mafuta ya lavender ama ukachanganya na mafuta ya thyme. Hii combination ukaiweka kwenye mafuta ya castor inaweza ikakupa moja kati ya product bora zaidi kwa ajili ya afya ya nywele zako na mwili kwa ujumla. Kumbuka matumizi ya castor oil yanaweza yakatumika kwa kupaka na kwa kunywa, lakini hakikisha unakunywa castor oil ambayo imeandaliwa katika mazingira mazuri ambayo ni food grade. Castor oil inapatikana pia pharmacy kama dawa inayojitegemea, lakini inauzwa zaidi kama dawa ya constipation, dawa ya kukosa choo na haja kubwa ngumu, hasa kwa watoto. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.